Tabora, karibu Toronto.
CCM oye!
Mbunge wa viti maalum mkoa wa Tabora Munde Tambwe amewataka wanawake wa mkoa wa Tabora kukipa kipaumbele kilimo cha alizeti ili kiwe mkombozi kiuchumi katika familia zao na taifa. Akizungumza kwa njia ya simu, Mheshimiwa Munde Tambwe anasema tegemeo lake ni kuona wanawake wa mkoa wake wananufaika na kilimo cha alizeti.
Nilikuwa na malengo yangu kama Mungu atatusaidia inshallah, safari tukivuna vizuri, nijaribu kununua mashine za kukamulia mafuta kwenye kila wilaya, kwa sababu tunajua mkoa wetu ni mkubwa, hawezi kutoka Igunga na alizeti yake ilete Tabora akamua abebe arudishe, atapata hasara obviously. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria kila wilaya kuweka kiwanda kidogo kwa ajili ya kumkomboa huyu mwanamke, na hiyo bei rahisi, ili waweze walau walipie labda kama gharama za umeme nini kidogo tu, ili waweze kuiongezea thamani ya alizeti yao na wapate faida kubwa. Hayo ndiyo malengo yangu ya baadaye, japo tu nitaona Mwenyezi Mungu atatusaidia kwamba alizeti yetu itatoka vizuri. Hakika alizeti ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi sana.
Na hapa anaeleza sababu ya kubuni mbinu hii ya kilimo cha alizeti, ingawa awali alianza na mradi wa kuku kwa kutoa 200,000 kwa kila kata na baadhi ya wanawake wananufaika.
Kilichonipelekea ni kwamba mimi kiongozi, na kama kiongozi kila siku nitakuwa ufocus kuona hawa watu waliokuweka wewe kwa sababu yao wanapata nini. Angalau mimi sichagua, sio kama waliopiga kura ni wanawake wa mkoa mzima, lakini kuna baadhi yao. Lakini mimi ndio nimekuwa mbunge wa wanawake wote wa mkoa wa Tabora. Kwa hiyo lazima nionyeshe konsani yangu kwa wenzangu, lakini kama kiongozi lazima nifanye kitu ambacho na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Mungu umenipa, lakini na mimi niwasaidie wenzangu na wenyewe nikawapa. Mwezi wa tatu au wa nne mwaka jana nilitoa 200,000 katika kila kata kwa mkoa mzima kuhamasisha, obviously haziwezi kutosha, lakini kuhamasisha kina mama tufuge kuku wa kienyeji. Mama akiwa na kuku zake hata 50, 60, 70 nyumbani, huwezi kuniambia mtoto kakosa madaftari, atauza kuku mmoja 10,000 haraka haraka, hata 8,000. Huwezi kuniambia mtoto kakosa kiatu. Haiwezekani mtoto anaumwa akashindwa kumpeleka hospitali. Kwa hiyo nikasema hizi kuku kwa sisi wanawake ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nikaanzisha mradi wa milioni 60 kwa mkoa mzima ili kuweza kuwakomboa wanawake wenzangu. Sio kama nina hela nyingi au nini, lakini tuna nawiwa yani kwamba wewe ni kiongozi, sasa wenzako unawakomboaje? Lakini lengo langu ni kuendeleza wanawake wa mkoa wa Tabora bila kujali itikadi zao.
Naye mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake mkoa wa Tabora Bi Mwanne Mchemba akiwa wilaya ya Kaliua anawakumbusha maelekezo ya taifa.
Umoja wa Wanawake Taifa umeagiza kila wilaya, kila kata kuwe na miradi ya kujitegemea, kujikwamua na umaskini. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana Ibisi. Ni kiasi ambacho hili shamba ni la mfano, halijapaliliwa leo, kwa hiyo ni mradi endelevu. Mwenyekiti wa wilaya, si tumekuja hapa kwako Kaliua, katibu wa wilaya, tumeridhishwa na kazi tangu tulipoingia hapa.
Asante mama.
Tangu tulivyokanyaga hapa, hizi mbegu ni za awali zilitolewa na siku zilivyotolewa mpaka zilipofika hapa, maana yake mmefikisha kwa wakati.
Kwa kweli.
Mungu awabariki sana.
Amina, asante sana.
Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.